Movie inaanza na mwanamke mmoja anaitwa Daki, na alikuwa amepigiwa simu na mtu ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu alimwambia kwamba amepokea mkopo, na huo mkopo ulikuwa spesheli kweli kweli. Ilikuwa ni Julai 10 mwaka 2016, 2016 hiyo tunaita. Oya, huyu mama alikuwa ana bandage shingoni kwake, akawa amekimbia kweli kweli kwenda benki, na lengo lake la kwenda benki lilikuwa ni kwenda kukutana na meneja ili aweze kupata huo mkopo ambao amepigiwa simu na kuambiwa hivyo. Lakini alipofika alishangaa kwa sababu aliambiwa assistant manager, yani meneja msaidizi pale sio mwanaume kama ambaye yeye alikuwa anaongea naye. Yeye alikuwa anaongea na mtu wa upande wa pili alikuwa ni mwanaume, lakini meneja wa hii benki alikuwa ni mwanamke. Bi mkubwa ikabidi atoe hadi picha kwenye simu yake na kuwaonyesha kwamba huyu ndiye niliyekuwa naongea naye, na huyu ndiye meneja aliyeniambia kwamba mimi nimepata mkopo. Sasa mnanishangaza kuniambia kwamba meneja sio mwanamme. Sasa yule mwanamke, yani assistant manager, akamwambia kwamba Doki, umetoa hela yoyote kwa ajili ya kupata huo mkopo? Akasema ndiyo, nimefanya transfer juzi. Akasema ayayaya, mama, kwa kweli umetapeliwa. Sisi huwa hatuchukui hela ya wateja wetu kwa ajili ya kuwapa mikopo, tunawapa mikopo bure kabisa. Oya, Doki ikabidi aondoke pale na kukimbia moja kwa moja kuelekea polisi. Yule bi mkubwa akasema kwamba amelipa dola 32,000. Dola 32,000 hizo ni karibu milioni 70 kwa pesa za Kitanzania. Amelipa hizo hela ili aweze kupewa mkopo. Sasa Detective Park, Afande Park, au unaweza kumuita mpelelezi Park, akamuuliza, we mwanamke, we mama, kwani haukujua kwamba watu siku hizi wanatapeliwa sana kwa hao wanaopiga simu? Wanawaita voice phishing. Yaani hao matapeli wa kupiga simu wale wanaongea na wewe sijui nini na nini na nini, mimi natoka benki fulani, wanaitwa voice phishing. Kusema kweli, Daki alikuwa hana cha kuongea. Yeye amechanganyikiwa kweli kweli. Sasa akaanza kufungua bandage iliyokuwa shingoni kwake na kumuonyesha Detective Park na kumwambia, afande, nilikuwa nataka mkopo kwa ajili ya matibabu, niliungua hapa shingoni na sasa insurance yangu ilikuwa haiwezi kukava matibabu, umeona? Lakini lengo langu lilikuwa nipate mkopo ili nikatibiwe vizuri, na ndio maana nilikuwa niko desperate. Kusema ukweli, alichanganyikiwa sana na alikuwa hana cha kusema, kwa sababu akiangalia ameshapoteza pesa, matibabu hawezi kupewa, insurance yake haiwezi kufanya chochote yani. Sasa hapo ni balaa yani kwenye maisha yake. Akamuuliza sasa Detective Park, lini nitapata pesa zangu? Jamaa akamwambia kwamba sijui, itabidi nianze kufanya tracking ili ni watrack hawa voice phishers na kujua wako wapi, wanaoperate wapi na wameshawafanyia hivyo watu wangapi. Yamkini wewe sio mtu peke yako ambaye umetapeliwa hizo pesa. Sasa Doki akawa ameondoka pale na kurudi nyumbani kwake. Kumbe shingoni hakuungua tu kwa sababu aliungua, kwa sababu nyumba yake yote ilikuwa imeungua bro. Na alikuwa ameenda kutafuta kitu pale nyumbani kwake. Akatoka pale na kwenda kwenye daycare ambako watoto wake wanasoma huko, na mwalimu wa pale alikuwa ni rafiki yake bwana, na akakutana na rafiki yake amebeba mabegi ya watoto wake na kumwambia kwamba rafiki yangu, siwezi kuendelea kuwaangalia watoto wako tena kwa sababu bosi wangu amenikatalia kwamba watoto wako nikiwa nawaangalia hapa, maana yake wanatakiwa walipe ada na wewe haujalipa chochote. Sasa sina cha kufanya, na mimi sifurahii kuona wewe unateseka, lakini siwezi kwenda kinyume na kazi yangu, nitapoteza ajira. Sasa Doki alikuwa hana makazi tena, ikabidi awe anawachukua watoto wake na kwenda nao moja kwa moja kazini kwake ambako yeye alikuwa anafanya kazi bwana. Kwa bahati nzuri alikuwa na marafiki zake wawili na walimsaidia kweli kweli. Lakini at the same time wale voice phishers, yani wale jamaa walikuwa wanafanya voice phishing, waliendelea na ule utapeli wao bwana. Bro, kumbe walikuwa na headquarters kabisa ambako walikuwa wanafanyia kazi zao yani. Yani palikuwa pamekuwa arranged, wana meza na computers, na kila mmoja kati yao wafanyakazi wote alikuwa ana target zake za kuwapigia watu wangapi na nini na wangapi wa kuwaibia yani. Unajua ile kusema kweli walikuwa hawa jamaa wote walikuwa wanafanya kazi hapa, walikuwa wanafanya kazi kwa pressure kinoma yani. Na walikuwa wako supervised muda wote. Yani kuna watu wanawaangalia kila dakika, na mtu akifanya vibaya alikuwa anapewa adhabu kubwa kweli kweli. Bro, walipiga simu maelfu kwa maelfu yani, ili tu waweze kupata watu wa kuwatapeli mzee. Sasa siku moja kuna jamaa mmoja anaitwa Jamin ambaye ni miongoni mwa wale voice phishers, yani wale matapeli wanaofanya kazi mle ndani. Jamaa alikuwa amechoshwa na yale maisha bwana, akataka kutoroka kupitia dirishani.
Sasa akati anaanza kutoroka, akawa amewaona marafiki zake wawili bro, wakiwa wanapigwa na kupewa adhabu kali, kwa sababu na wenyewe walikuwa wanatoroka na wamedakwa. Sasa akasema ya nini mimi? Akati anaendelea kuangalia bro, mmoja aliuliwa pale pale na mwingine akavunjwa mguu. Kiufupi ni kwamba wale washikaji walikuwa hawana huruma, walikuwa hawana sali ya mtume, walikuwa hawana oya, wakikuona ni kuua tu yani. Jamaa akaamua kuahirisha mwanangu, akasema hapana, siwezi kutoroka tena. Akarudi na akaanza kufikiria ni namna gani atatoroka tena kwa njia nzuri ambayo haitomtesa na itakuwa ni ngumu yeye kukamatwa. Sasa siku moja Doc alikuwa anafanya kazi na akawa amepokea simu kutoka kwa Detective Park. Akamwambia kwamba akaunti ambayo ilitumiwa na scammers ambao yeye aliwatumia hela ile akaunti yao ya benki imefungiwa, lakini pia pesa zote kwenye ile akaunti zilitolewa, hazikuwa transferred. Wangeweza kutrack akaunti inayofuata, lakini zilitolewa kama cash, na kumwambia kwamba kuanzia leo kesi imefungwa tena kwa sababu hatuna ushahidi na hatuwezi kutrack chochote. Oya, imagine umepoteza milioni 70 bro, alafu unaambiwa kirahisi rahisi kwamba kesi imefungwa. Akasema haiwezekani. Akatoka na kwenda kwa Detective Park bwana, kwenda kudiscuss hiyo kesi kwanza. Akiwa njiani akawa amepigiwa simu na Jamin. Jamin mnamjua ndio yule kijana yule alitaka kutoroka na ndiye aliyemscam, aliyemtapeli ubi mkubwa bwana. Alipopokea tu hiyo simu akajua kwamba ndo wale wale, akaanza kumzingua na kumwambia wewe ulinitapeli, kwa sababu aligundua sauti pale. Bi mkubwa alikuwa amekasirika, lakini kumbe bwana Jamin alikuwa anamuomba wafanye kazi pamoja ili waweze kutoa ukweli wote kuhusu hiyo kazi anayoifanya yeye, kwa sababu na yeye amechoka. Bi mkubwa hakuamini kile alichokisikia bwana, na hakutaka kabisa kumwamini kwa sababu Jamin ndiye aliyemtapeli. Lakini Jamin akamwambia, ninakuahidi nitakuwa upande wako na nitakupa taarifa zote, na akamwelezea kila kitu kinachoendelea pale bwana. Na muda huo alikuwa anajifanya kama anaongea na mteja bwana. Sasa Doki akamuuliza, kwa nini umenichagua mimi kati ya watu wote ambao umeshawahi kuwatapeli? Lakini Jamin akasema kwamba nimekuchagua wewe kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa haraka. Ulifanya haraka sana kutuma hela kuliko watu wengine. Watu wengine huwa inachukua wiki, mwezi, lakini wewe ulituma hela siku hiyo hiyo. Ndio maana roho imeniuma sana na kukuona kwamba unastahili kuwa mtu ambaye tutasaidiana kuhakikisha haki inapatikana. Kusema kweli Jamin alikuwa anafanya hii kazi, lakini ameshafikia mwisho na yeye. Na akamwambia kwamba nitahakikisha nimekulipa hela yako yote ambayo nilikutapeli, ukweli ukishajulikana. Doki akamwambia nitakupigia baada ya dakika 5 kwa sababu ninaendesha sasa hivi, siwezi kukusikiza vizuri. Basi akamkatia simu pale, na muda huo akampigia simu Detective Park bwana, kumwambia kwamba ameongea na yule tapeli na kumuomba kwamba nimuulize nini huyu tapeli. Lakini Detective Park hakuweza kuwa online muda ule bwana. Basi akapiga simu kwenye emergency police na kuuliza swali hilo hilo kwamba amuulize nini huyu tapeli. Lakini polisi wakamwambia njoo moja kwa moja kituoni sasa hivi na sisi tutaangalia nini cha kufanya. Na ilikuwa ni kama dakika 7 kutoka pale alipokuwepo mpaka kufika kituoni pale, na akaelezea situation yake kwamba asingeweza kwenda tena polisi kwa sababu huyu tapeli atampigia simu muda si mrefu. Lakini polisi wakaendelea kung'ang'ania kwamba wewe njoo kituoni, alafu mambo mengine tutajua yanafanyikaje kutokea hapo. Na muda huo wakakata simu bwana. Ile wamekata tu simu, Jamin akapiga tena simu muda huo huo bwana. Doki akamwambia Jamin kwamba oya, kesi haiwezi kufanyiwa uchunguzi tena kwa sababu polisi wamejitahidi sana kusearch na kutrace hiyo organization yenu, lakini imekuwa ngumu kwao na hawajui wapi wanaweza wakawakamata. So kesi imefutwa. Na Jamin akata naongea naye, alikuwa makini sana ili wasije wakamshtukia bwana. Akaangalia huku na kule, alafu akampa kodi za location kutumia alphabet, yani ili tu wasije wakamshtukia. Yani mfano kama Mbagala akasema M B A, yani hivyo, yani ili wasije wakamshtukia kwamba anawaambia wako wapi bwana. Na Doki akawa anaandika chini bwana. Sasa Doki baada ya kupata ile location akakimbia kweli kweli kuelekea polisi sasa. Na alipofika polisi alishangaa kuona situation ya pale ilikuwa ni balaa. Kulikuwa kuna watu kibao wamejazana pale kituoni na wenyewe wanadai haki zao kwa kesi ile ile ya namna hiyo hiyo ya kutapeliwa na hawa wapuuzi. Lakini Detective Park akamwambia, jamani, inabidi mpange mstari, aje mtu mmoja baada ya mwingine. Pamoja na Doki naye ikabidi apange mstari. Sasa baadaye Detective Park alivyotoka kwenda chooni, Doki ikabidi amfuate bwana na kumwambia, aisee, mimi bwana nimeshindwa kuvumilia, lakini hii hapa ni information mpya ambayo nimeipata kutoka kwa Jamin. Akasema huyu kijana ndiye ambaye alinitapeli mimi, Lakini ameamua anataka tufanye kazi mimi na yeye kwa ajili ya kuangamiza kabisa hiyo station yao wanaofanyia utapeli. Na akampa ile karatasi ambayo aliandika location ya ambako ile organization ilikuwepo bwana. Na ikajulikana kwamba wale jamaa walikuwa wanafanya kazi kutokea China, na Detective Park kusema kweli hakuamini kile ambacho anakiona. Na kusema kweli lile jambo lilimchanganya sana, kwa sababu kesi imeshafungwa, na kesi ikifungwa mpaka mtu atokee akafanye appeal. Lakini sasa Park akasema kwamba hii kesi ili iendelee lazima tu track hiyo simu ambayo umepigiwa. Lakini kwa bahati mbaya ile simu ilikuwa haiwezi kuwa tracked, na Detective Park akasema kwamba oya, kesi hii imefungwa na polisi hawawezi kuisolve tena kesi hiyo. Lakini Doc akaamua sasa kwenda solo, yani kupiga kazi mwenyewe kwa sababu polisi wanamzingua sasa. Akaamua kuweka flyers, yani mabango yale mitaani kote na kugawa kwa watu, kutafuta watu ambao na wenyewe wametapeliwa na hawa voice phishers. Na lengo lake lilikuwa ni watengeneze organization yao, kikundi, lakini wapaze sauti zao na kuwafanya polisi wabadilishe mawazo yao na kuanza kuzichimba na kuziangalia kesi zao, kwa sababu kesi zao zilikuwa zinahitaji umakini wa kweli na mtu ambaye yuko very dedicated kwa hilo. Sasa jioni ile wakati anaweka flyer zake kwenye ukuta, akakuta pamphlet bwana, ambayo imeandikwa pale na kubandikwa na yenyewe ikisema kwamba itatoa zawadi ya dola 100,000. Oya bro, dola 100,000 ni kama milioni 270 ishi huko yani. Oya, ni hela ndefu kinoma, karibia milioni 300 fulani hivi. Na watatoa hiyo zawadi kwa yule ambaye atafanikiwa kutoa location ambako ile organization ya Voice Fishers inapatikana. Sasa akaamua kuanza kuwatembelea victims, yani wale waliotapeliwa, mmoja baada ya mwingine, ili kuwaomba waweze kupambana pamoja kupata haki zao bwana. Lakini hakuna ambaye alikuwa anataka kumjoin, na yeye hakutaka kukata tamaa hata kidogo. Muda wake wa bure, yani ile free time yake, akawa anaanza kutafuta location kwenye ramani. Alikuwa anaangalia kwenye ramani na kwa kufananisha na kile ambacho alipewa na jamaa, akawa anaweka vidoti kuangalia maeneo yote ambayo yanafanana, ili kuweza kutenganisha ambayo hayafanani na yale ambayo anahisi ndiyo yenyewe, kwa sababu jamaa alikuwa amempa mfanano wa yale maeneo, yani yanafananaje, yanaonekanaje na vitu kama hivi. Siku inayofuata akiwa kazini kwake, yeye na rafiki yake Doi, alikuwa anaangalia simu kila muda. Doki. Na rafiki yake akana mcheka kwamba oya, mbona unaangalia hiyo simu sana? Lakini kumbe yeye alikuwa anaangalia hiyo simu akisubiri apigiwe simu na Jermaine. Lakini rafiki yake akamwambia, naona unasubiri simu kutoka kwa mchumba, umekuwa na mchumba siku hizi mama we. Lakini muda mfupi baadaye Jermaine akapiga simu kweli. Akaondoka pale anapofanyia kazi na wenzie, akaenda kwenye ngazi na kuanza kuongea na simu ili wasije wakamsikia. So akamwambia Jermaine kwamba Jermaine, kesi imefungwa na hatuwezi kuifungua tena hii kesi kwa sababu polisi wanasema imefungwa na hawana evidence na hawawezi kupata evidence kulingana na kesi ilivyo. Kusema kweli, Jermaine baada ya kusikia vile naye akapagawa bwana, kwa sababu hawezi kufanya chochote sasa. Sasa Doki akamuuliza kwamba naomba uniambie kitu chochote ambacho kinaweza ikawa ni clue, yani kikawa alama kwenye hizo headquarters zenu hapo. Sasa Jermaine akaangalia around, akawa ameona mashine za kushonea nguo bwana. Lakini muda ule Bong akawa amefika pale bwana na kumwambia Doki, njoo haraka, kimbia, watoto wako wamechukuliwa na Child Protection Service. Yani nchi za wenzetu usipoweza kuwalea watoto wako vizuri, serikali inawachukua. So wanawachukua, wanaenda kuwaweka kwenye vituo vya kuwalelea mle, alafu pia baadaye unaweza kukuta watoto wako wamekuwa adopted na familia zingine, wanasema kwamba wewe umeshindwa kufanyaje kuwalea wanao. Bro, si mchezo. Bongo, hata uteseke vipi bro, hata umbamize vipi mwanao, utakaa na mzigo wako. Lakini wenzetu ukishindwa kulea mtoto, maisha yakiwa magumu, watoto wanakuja kuchukuliwa. Lakini hilo lote lilisababisha kwa sababu ya maisha na baada ya nyumba yake kuungua, kwa sababu mzigo kawa mzito, umeona? Watoto wakawa hawaendi shule na nini, umeona? So inakuwa issue kwa serikali, hawataki kuona kabisa watoto wakihangaika hivyo. Muda wa shule hao watoto wako mitaani, hawataki kuona hilo jambo. Sasa kwa sababu ya hicho kilichotokea, Doki kusema kweli akawa ameumia sana, na sasa ameamua kuhakikisha anawatafuta wale wapuuzi na kuhakikisha watoto wake wanarudi nyumbani. Na akasema kwamba nitafanya lolote ili niweze kuwapata tena watoto wangu, sitokubali. Sasa bwana akaamua kumfuata rafiki yake yule wanayefanya naye kazi pamoja na kumwambia, rafiki yangu, mimi nimepanga kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwelezea kila kitu. Lakini tafadhali naomba unisaidie, twende wote China tukawatafute wale matapeli na Alimuomba rafiki yake kwa sababu rafiki yake alikuwa na uwezo wa kuongea Kichina na dada yake na rafiki yake alikuwa anaishi China. So rafiki yake alikuwa na urahisi kidogo kwa China kuliko yeye ambaye hajawahi hata kwenda China. Umeona? So kwenda na rafiki yake ingerahisisha mambo mengi kwa sababu ya lugha na mahali pa kuishi. Na akamuonyesha ile pamphlet kwamba wakihakikisha kupajua sehemu ambapo utapeli unafanyika watapata reward ya dola 100,000. Baada ya kusikia hivyo, Sakji rafiki yake mwingine naye hakutaka kuwa kimya pale. Akasema na mimi naomba niwemo, nipo kwenye hiyo timu, usichezee hela wewe. Ni noma bro, yani mtu akisikia hela lazima apagawe. Sasa siku inayofuata Doki, Bongrum na Sakji wakawa wamefika airport ya China, na hao watatu wote wakawa wamekuja kupokelewa pale na Eirim ambaye alikuwa ni dada yake na Bongrim, yani mdogo wake tuseme. Na huyu ameishi China kwa muda mrefu sana na anajua kila kona ya maeneo mengi ya huko China. Sasa wakaanza kutembelea sehemu moja baada ya nyingine. Unakumbuka Doki aliandika kwenye karatasi yake ile ramani, alikuwa anachora anazungushia maeneo mengi ambayo alizani inawezekana yakawa ndio possible headquarters za wale jamaa bwana matapeli. Kumbuka Jemin alimwambia Doki kwamba lile eneo lilikuwa linaonekana lina vieleani. So wakajua kabisa kwamba hawa matapeli walilitumia ile ofisi ijulikane kama ni ofisi ya kushona nguo, lakini kumbe ni ofisi ya nini? Ya utapeli bwana. Sasa wakawa wanaenda kwenye vituo vya watu wanaoshona shona nguo nini, wakaenda sehemu ya kwanza bwana na kujifanya kama wateja wa kawaida kabisa. Jamaa akasema mimi sihitaji sijui nini, akawakatalia pale, lakini wakaanza kumforce bwana, kwa sababu Doki alikuwa anataka kuangalia kule ndani ni nini kinachoendelea. Lakini jamaa alivyoona wanamzingua akawafukuza bwana, na katika kuwafukuza ile kusukumana kusukumana, Bongrim akawa ameumiza kidole chake bwana. Na baada ya hapo akawa ameenda maeneo mengine kadhaa ambayo alikuwa na wasiwasi nayo pia. Na kusema kweli ilikuwa ni kazi ngumu, sio ndogo kwa sababu unaenda maeneo sio ya jua bro bwana we. Lakini pia kule kwa kina Gemini, yani kwa matapeli, siku hiyo kulikuwa kuna balaa. Gemini alipigwa kinoma sababu alikuwa anamsaidia yule rafiki yake yule. Kumbuka kuna rafiki yake alivunjwa mguu akawa anamsaidia na kumdefend. Sasa mabosi zake walivyomuona wakaanza kumtandika yeye bwana. So Gemini baadaye akafanikiwa na kumchukua rafiki yake mpaka chumbani kwao. Baadaye akawa amesikia kwamba walinzi wale wanasema kwamba watu ni wachache sana sasa hivi, wanatakiwa waongeze watu wengine. Akamfuata bwana yule mlinzi na kumwambia, tafadhali naomba unipe kazi ya usupervisor bwana. Afu akamtia mpunga jamaa ili mlinzi amsaidie Jermaine awe supervisor pale. Na alitaka kutumia nafasi hiyo ya usupervisor ili jamaa awe karibu na simu, na akiwa karibu na simu itamsaidia yeye kwenye mipango yake ya kuendelea kuharibu ili shirika lao hapa. Faster Jermaine alivyopata kazi ya kusimamia wenzie, akawa anapiga picha za yale ambayo alizani kwamba yangesaidia kumpa clue Doki na kama ni evidence, na akawa anajaribu kwenda kuzituma hizo document zake na picha ambazo amezipiga, lakini bro network ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Akawa amejifungia chooni ili aweze kutuma network, lakini network ikawa haimpi ushirikiano hata kidogo. Siku inayofuata Gemini alitakiwa kwenda kuwachukua memba wapya, kwa sababu yeye sasa hivi ndo amepata cheo kijana. Na alipofika kule akawa amekutana na members kadhaa kutoka airport pale na kuwachukua wote hao members wapya mpaka headquarters kwao bwana. Sasa wale member wapya walijua wanaenda kufanya kazi na nini. Walipofika pale, kitu cha kwanza wakaanza hata kutandikwa, wanapokonywa simu zao zote na vitambulisho na pasipoti zao ili tu wasije wakatoa taarifa zao hata kidogo. Na baadaye wakajazwa kwenye chumba kimoja wote bwana. Sasa baada ya hapo Gemini akaamua kutumia nafasi hiyo kuweza kufanya mawasiliano bwana. Akataka kutumia simu za wale members wapya, wale wafanyakazi wapya. Lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu mlinzi yeye ndo alizibeba zile simu pamoja na pasipoti zao, kwa sababu hizi simu zingemsaidia yeye angalau hata kutuma kitu chochote. Sasa baadaye tunamuona Gemini akiwa ameshika kadi na kuingia kwenye chumba kimoja hivi, anafungua kwa kutumia kadi mlango bwana. Sijui nini alikwenda kutafuta huko, lakini tutajua. Bro, ile anaanza kuingia tu pale, jamaa alikuwa chumba cha CCTV alikuwa ametoka kidogo kwanza. Sasa muda huo ndo akawa anarudi. Maana yake lazima Gemini ataonwa bro. So akawa ameingia kusema kweli haraka na hakukamatwa. Na alivyokuwa ndani mle sasa, Gemini akawa amewasha kompyuta haraka ili aweze kutuma fax. Unakumbuka fax? Kwa wale wenzangu na mimi tunaokumbuka fax, ulikuwa unatuma fax yani kwenda sehemu, ilikuwa kama barua lakini iko digitized. Yanatuma maneno kadhaa ya fax, alafu kutokana na yale maneno, oya nenda ka Google fax inafanyaje kazi. Na lengo lake ili aweze kutuma kituo cha polisi ili tu kuhakikisha kwamba ahadi aliyompa Doki inatimilia. Unajua Oya, Kusema kweli situation ya pale ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu network ilikuwa iko slow kinoma bro. Lakini at the same time jamaa alikuwa na bahati kwa sababu mshikaji wa CCTV alikuwa hayuko hata busy kuangalia kinachoendelea kwenye CCTV. Muda mfupi baadaye rafiki yake akawa ameingia mle na yeye kwa sababu walikuwa wameahidiana kukutana humo. Sasa muda huo Gemini akamwambia kwamba nisaidie kunipotezea muda, yani huko nje, in case kuna mtu anataka kuingia huku, hakikisha unampotezea muda mpaka haya mafaili yaende. Rafiki yake akaamua kumsaidia Gemini na kuamua kupambana naye sasa pale. Jamaa kusema kweli alikuwa na wasiwasi kweli, kwa sababu mafaili yote ni muda mrefu amekaa na mafaili hayaendi na zilivyobaki tu 5% kompyuta ika stop kurespond na kuanza kuzunguka kiduara kile, si mnakijua wote, unakuta kinazunguka mpaka unatamani kupasua kompyuta. Oya, baadaye faili zote zikawa zimefanikiwa kwenda bwana. Gemini akawa amefurahi kweli kweli. Na siku ile ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 18 mwaka 2016 huo, polisi walikuwa wamefurahi sana siku ile kwa sababu walikuwa wamepata document nyingi sana, yani document 400 ambazo zilikuwa zimetumwa kwenda kwa Doki. Lakini bahati nzuri alizituma polisi pia, na polisi wakawa wamejua kwamba Doki alichokuwa anaongea kipindi kile alikuwa anajua nini anachokiongea. Na hizo document bro zilikuwa ni nyingi kweli kweli, zinaonesha vitu vingi kweli kweli. Na Detective Park kusema kweli alijisikia vibaya sana kwa sababu alimkatalia kabisa Doki kuendelea kufanya hii kazi ambayo Doki alikuwa anamwambia kwamba mimi na mtu kule ndani. Sasa kabla tujaendelea na story yetu, tafadhali ninakuomba usubscribe kwenye channel hii jamani, Kwa sababu ukisubscribe sisi unatupa kazi, kwa sababu ukisubscribe kwenye hii channel bro unatusaidia sisi kuongeza nguvu ya kufanya kazi. Tafadhali subscribe, tumia muda huu kusubscribe. Haya, twenzetu. Lakini baadaye akamtafuta Doki na yeye akamwomba msamaha Doki na kumwambia kwamba nimepata evidence nyingi sana kuhusiana na kesi yako na hizi document zilitumwa na yule kijana wako kwa ajili ya kukupata wewe. Sasa Doki akamwambia okay, safi sana, naomba uniangalizie hizo files kwa sababu nataka kujua location. Akamwambia Detective Park kwamba mimi tayari niko China na nimekuja huku specific kwa ajili ya kufanya uchunguzi wangu na kujua hawa jamaa wako wapi, wanafanya nini na wakati gani. Akawa ametumiwa picha na Detective Park. Doki akaanza kuzitumia hizo picha vizuri kabisa kwa sababu hizo zilionyesha jengo kwa nje na ikawa tena sio kuanza kuzunguka zunguka kila kona bwana. Oya, finally akawa ameipata lile eneo ambalo lilikuwepo kwenye zile picha alizotumiwa bwana. Sasa kazi iliyobaki ni kumpata Jermaine, na kwa msaada wa marafiki zake wakaanza kutafuta around na wakawa wanatumia kamera kwa ajili ya kuangalia watu kutokea mbali. Unajua kamera ukizoom vile. Sasa akawa amemuona Gemini kwa sababu alitumiwa picha pia nyingine ya Gemini kutoka kwa Detective Park. Akawa amemuona kwa mbali Gemini bwana, ingawa alikuwa hajui kama ni yeye au wamefanana tu. Sasa ile jamaa anageuka na wanataka kuvuta picha yake, kamera ikazima chaji. Lakini Doki hakutaka kabisa kupoteza muda au kukata tamaa kuhusiana na hilo jambo bwana. Sasa Bongrum yeye akajifanya kwamba ni mshonaji nguo, fundi cherehani, na walikuwa ni mafundi cherehani wengi sana ambao walikuwa wanashona maeneo yale. Sasa na yeye akawa ameweka meza yake njiani kabisa barabarani, na akawa ameweka tangazo kubwa, na lile bango ambalo alikuwa amelitengeneza lilikuwa ni kodi ambayo Gemini alimtumia Doki. Lakini Sokchie pamoja na Aimrim wao walikuwepo kwenye gari na wanaendelea kufanya uchunguzi na makamera yao bwana. Baadaye kama muona Gemini akiwa anataka kuondoka headquarters pale na wenzie. Sasa Doki pamoja na Bongrum wakataka ku attract attention ya mshikaji bwana na kujifanya wanatangaza kweli kweli kale kaduka kao kakushona kale, wakilionyesha lile bango ili Gemini alione na kujua kwamba wale watu wako pale bwana, wakimpigia makelele kweli kweli. Lakini upande wa pili Detective Park akawa anajaribu kuomba ruhusa ili aweze kwenda China, lakini pia akaambia wakuu wake kwamba ataenda kufanya kazi pamoja na polisi wa China ili kuweza kuhakikisha hawa jamaa wanakamatwa. Lakini wakubwa wake wakamkatalia. Wakamkatalia kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hakuna address ya moja kwa moja ambayo alikuwa anatakiwa yeye kwenda bwana. Wanakelaga hawa viongozi hawa juu nao. Wakati mwingine nitakiwa mruhusu tu mtu, mwache akafanye kazi kwa sababu wameona kuna vihisia sehemu fulani, mruhusu akafanye kazi. Sasa baadaye tunamuona Doki akamtumia location ya moja kwa moja ambako Gemini anapatikana na picha juu yake, na Detective Park akawaonyesha wakuu wake moja kwa moja ili waweze kumpa ruhusa sasa. Bro, afadhali wakawa wamemruhusu ili aweze kwenda China kwa ajili ya kupambania hilo issue sasa. Sasa Jermaine akawa ameshamshtukia Doki bwana, amejua kwamba Doki yuko wapi sasa hivi. So akanataka kumtembelea pale akiwa peke yake.
Lakini rafiki yake akawa amekuja na yeye. Kwa nini rafiki yake aliamua kumfuata Jermaine? Kwa sababu Jermaine amekuwepo China kwa muda mfupi sana, sio muda mrefu, lakini rafiki yake yeye amekuwepo China kwa muda mrefu na anaongea Kichina. Sasa kabidi atoke naye ili aweze kufanyaje, kumsaidia bwana, kucommunicate. Sasa Doki muda ule alikuwa yuko na mteja bwana, haraka akashona nguo ya mteja wake na kumwambia haya, nenda. Na Jermaine akamwambia Doki, naomba unisaidie kukata na kukunja hii nguo, lakini akatumia Kikorea bwana. Sasa rafiki yake alikuwa pale, kumbuka rafiki yake anajua kwamba huyu mama haongei Kikorea, anaongea Kichina. So akaanza kutranslate pale kutoka Kikorea na kwenda Kichina bwana. Na kumbuka Doki hajui kabisa Kichina. Na ndio maana alikuja na yule rafiki yake ili aje amsaidie, kwa sababu yeye anajua kuongea Kichina. Alikuwa confused kidogo pale. Sasa bwana, yule rafiki yake na Jermaine akamuuliza Doki kwamba hii nguo utaimaliza ndani ya dakika ngapi? Sasa Doki haelewi Kichina bro. Ikawa ni issue pale. Akasema, mnataka kuondoka na nguo? Yaani akawa anawapa nguo, haongei, hataki kuongea kwa sababu akiongea watamshtukia kwamba anaongea Kikorea. Huyu rafiki yake atamshtukia. Umeona? Na Gemini naye akawepo pale, hawezi kusema chochote kwa sababu anajua kabisa kwamba ataharibu rafiki yake, akijua atajua kabisa huu ni mtego huu. Unajua eh? Na Bongrim alikuwepo ameenda chooni muda ule kwa sababu Bongrim yeye ndio alikuwa anaongea Kikorea. Sasa bahati nzuri rafiki yake na Gemini alivyokasirika na kutaka kuanza kuondoka kuchukua nguo, akasema haya, lete nguo yetu tuondoke. Bongrim naye akawa amefika pale na kumwambia kwamba hey, huyu rafiki yangu hawezi sijui na nini na nini na nini na nini na nini. Ngoja mimi niwasaidie hapa. Sasa baada ya kila kitu kukaa sawa hapo na nguo inaanza kushonwa, rafiki yake Jermaine akampa Jermaine hela na kumwambia nenda basi kanunue snacks. Lakini Jermaine kwa sababu alikuwa anataka sana kuongea na Doki akamwambia bwana, wenda nenda mwenyewe bwana. Akasema twende wote bwana. Ah bwana, wewe nenda mwenyewe, mimi nakaa tu hapa hapa nasubiri nguo yangu. Bro, rafiki yake na Doki ikabidi aingilie kati bwana na kusema kwamba sikiliza sikiliza, wewe twende wote. Akamwambia aondoke yeye na rafiki yake na nani na Jermaine ili wawape nafasi wale wawili waongee. Ilikuwa very strategic kweli bwana. Jamaa akakubali na Jermaine pamoja na Doki wakawa wamebaki pale na kuanza kuongea. Na Doki akamwambia nimekuletea simu ambayo itakusaidia huko ndani kuweza kutoa taarifa zaidi. Na ile simu bro, kweli bwana, alikuwa ameiweka ndani ndani ya kapu la nguo bwana, akaisogeza sogeza pale mpaka mshikaji akaweza kufanikiwa kuichukua ile simu. Na akaichukua simu ile na kwenda nayo chooni. Alipofika kule nyuma ya simu akakuta kuna, yani nyuma ya cover la simu akakuta kuna karatasi ambacho kimeandikwa kwamba unatakiwa uitumie hii simu pale tu ambapo kutakuwa kuna jambo la haraka, yani kuna jambo baya ambalo linakaribia kutokea. Akamwambia au utanipa taarifa pale tu ambapo bosi wenu atakuwa ameingia humo ndani. Sasa jioni ile Doki akawa amepigiwa simu na Detective Park bwana kwamba anaondoka na kwenda China mara moja, na siku inayofuata wataendelea na mambo mengine ya kuendelea kufanya searching. Sasa wakati huo huo bosi wa ile organization ya matapeli akawa amekusanya managers wote pamoja na supervisors wote kwenye chumba kimoja bwana. Lakini bwana, muda huo huo pia rafiki yake Gemini alikuwa yuko chooni bwana, amejioverdose madawa bwana. Sasa Gemini akawa ameenda chooni kwa ajili ya kuwasiliana na Doki, lakini Doki muda huo akawa amemwambia kwamba aspanic na Detective Park alikuwa yuko njiani anakuja na kesho watakuja kusearch hilo eneo lote. Tunaona Doki pamoja na wenzake watatu walikuwa eneo lile lile, wako ndani ya gari bwana, wakimsubiri bosi kubwa afike pale bwana. Muda huo sasa magari mawili yakawa yamefika pale bwana, na kuna watu wakawa wameruka kuchomoka kwenye magari kuingia mle ndani. Na Doki alikuwa confused sana kwa sababu aliamini kwamba Jermaine angewasiliana naye kama kuna kitu kibaya kingekuwa kinaendelea mle ndani, according to ile message ambayo alimwekea kwenye simu. So alichokuwa anakisubiri pale ni simu tu ya Jermaine. Lakini muda ule kilichotokea kule ndani kulikuwa kuna attack. Walinzi walivamiwa pamoja na managers walivamiwa pale headquarters. Jermaine akawa anajaribu kuwasiliana na Doki kwa ajili ya kuomba msaada, lakini kwa bahati mbaya akawa amekamatwa bwana. Akawa ametiwa bisu bwana, na simu ikawa imeangushwa chini na imevunjwa vunjwa kioo balaa. Na muda mfupi baadaye bosi akawa amefika na kuingia mle ndani bwana. Kumbe bwana, bosi alikuwa amepata taarifa kuhusiana na ile search ambayo polisi wangekuja kufanya search kesho yake. Jamaa akawa amekusanya mafaili yote na kuzihamisha faili zake zote na kufanya vurugu ile ili tu ionekane kwamba kuna issue imetokea mle, ili tu kupoteza nini, ushahidi wote. Sasa at the same time Doki naye alikuwepo pale na timu yake wanaendelea kuangalia kinachoendelea pale. Akawa amewaona watu wakitoka mle ndani na wakibeba vitu wakiwa wanaondoka pale. Lakini pia bosi akawa amewafuata na yeye wale ambao wameondoka wako mbele yake bwana.
Baada ya kuona hivyo bwana, akachanganyikiwa na kuwasiliana na Detective Park haraka sana na kumwambia nini kilichotokea. Detective Park akamwambia usifanye lolote tafadhali, utaharibu operation nzima. Oya, Doki hakutaka kuelewa hata kidogo bro. Akaamua kuanza kuwafuata ili wasije wakawapoteza, kwa sababu wakishawapoteza pale kuwapata tena inakuwa ni issue yani. Lakini muda huo ghafla bwana, gari yao ikazuiwa na mtu ambaye alikuwa amebeba mtu mwingine mgongoni ambaye ameumia kweli kweli. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Jemin. Jemin ameumizwa. Baada ya kuona hali ya Jemin, kusema kweli wote ikabidi wapambane kutafuta msaada pale. Na Doki akawa amemsaidia Jemin kwa ajili ya kuzuia damu ambazo zilikuwa zinamwagika jamaa, kwa sababu jamaa alipigwa kweli kweli. Jemin akatoa ile simu ambayo imeharibika na kumkabidhi Doki. Akamwambia kwamba nimerekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Na akaomba msamaha sana kwa kile alichomfanyia umama, yani kitendo cha kumtapeli dola 35,000 sijui 32. Sasa muda huo Doki akaanza kuiangalia simu hivyo hivyo ikiwa imevunjika bro, na akawa ameona conversation ya boss, na Bongrim akaanza kumsaidia kutranslate pale na kumwambia kwamba boss yule anasema nini. Akawa amegundua kwamba boss anasema anaenda airport ya Singapore ili aweze kutoroka kwa sababu operations zilikuwa haziwezi kuendelea kwa sababu wangekamatwa muda wowote. Doki, Sakia pamoja na Eirim wakaamua kutoka na kwenda airport kwa ajili ya kumkamata nani? Bosi bwana. Lakini Bongrim yeye alikuwa amebaki eneo la tukio akimsubiri Detective Park bwana. Baadaye tunamuona Detective Park akawa amefika pale, lakini translator wake akawa hajafika eneo la tukio, na Bongrim akaamua kuwasiliana naye na kumsaidia ili kuweza kutranslate kutoka kwa polisi wa China pamoja na yeye. Polisi wa China wakasema kwamba hii kesi tunaitransfer, itapelekwa kwenye timu inayohusiana na madawa ya kulevya na uhalifu mkubwa wa namna hiyo, na hiyo itafanyika hivyo kwa sababu bosi wao ndiye aliyewaambia inatakiwa ifanyike kwa staili hiyo. Sasa kwa sababu hiyo Detective Park kusema kweli alikuwa hana cha kusema tena, kwa sababu polisi wa China wakashalifanya hilo jambo liwe gumu zaidi. Ikabidi awasiliane na wakuu wake wa kazi. Wakuu wake wa kazi wakamind kweli kweli kwamba amewaaibisha, hamna cha maana alichokifanya, amekuja China kufanya nini kama washtakiwa wamekimbia. Jamaa akiwa na huzuni akaamua kumstopisha pale yule afande pale na kumwambia kwamba nimepata informations kwamba bosi wa wale matapeli yupo airport sasa hivi na nimewatuma assistants wangu waweze kumkamata. Kusema kweli polisi wa China hawakutaka kabisa kumsaidia tena sasa hivi. Jamaa walikuwa kama wanajua nini wanachokifanya. Sasa Bongrim kama translator pale akaongea maneno yale aliyokuwa anayazungumza Detective Park, lakini akaongezea na ya kwake na kuwatishia wale polisi kwamba tukimpoteza yule mtakoma, na polisi ya China itashtakiwa na serikali ya Korea, na ninauhakikishia wewe na mwenzio mtaingia kwenye matatizo makubwa sana, na taarifa hizi nitazipeleka kwenye mataarifa ya habari huko duniani kote, ili kila mtu duniani kote awashtaki na kuwalalamikia serikali ya China. Na Detective Park alikuwa hajui Bongrim anaongea nini, akamwomba tena msaada pale. Sasa asubuhi mapema kabisa Doki akawa amefanikiwa kufika airport. Kumbe airport ilikuwa mbali kweli kweli, akiwa na wale marafiki zake wawili bwana. Akawa ameingia ndani faster kwenda kumwangalia yule bosi yule. Akata anaangalia huku na kule, akawa amemuona mtu amevaa suti kama ambazo yule bosi amekuwa akivaa mara kwa mara. Akakimbia na kumfuata yule jamaa bwana. Lakini jamaa alipofika floor ya juu, ghafla akawa amekumbatiwa na mtoto bwana. Doki akasema, ah, sio yeye bwana. Baadaye akawa amemuona mtu mwingine ambaye staili zake zilifanana kabisa na yule bosi bwana. Baadaye wakaanza kumfuatiliza yeye na rafiki zake bwana. Na wakawa wanajifanya wanasoma kipamphlet pale huku wakiwa wamejificha sura zao asije akawashtukia. Wao wakiwa wanamwangalia kweli kweli. Oya, kabla hawajakaa sawa, yule bosi akawa amewafuata bwana na kuanza kuambia kwa nini mnanifuatilia. Doki alikuwa anatetemeka vibaya mno. Lakini Doki akakaza bwana na kumwambia kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao wametapeliwa na timu yako. Na huyu bosi alikuwa na sura ya moja kwa moja bro. Hataki utani, hataki ujinga. Akamwambia, he, kwani wewe umepoteza pesa kiasi gani? Ulituma shilingi ngapi? Doki akasema nimepoteza kiasi fulani cha pesa kutoka kwenu. Bosi akaanza kumtukana, we mjinga kweli kweli na ni mpuuzi. Yaani unaanza kunifuata mimi kwa ajili ya dola 32,000 tu. Jamaa, yani kwa pointi ya mshikaji ni kwamba dola 32,000 ni hela ndogo sana. Bro, alichokifanya akatoa dola 100,000 na kumwambia haya Doki, nakupa hizi hela, tuliza domo lako. Sitaki tena kukusikia ukihangaika huku na kule kwa ajili ya hela ambazo nimekutapeli. Otherwise usipoziba domo lako utakiona cha mtema kuni. Oya, bosi akawa amegeuka na kuanza kuondoka. Kusema kweli Doki alikuwa amezubaa.
Amepagawa, hajui nini cha kufanya. Kilichotokea kilikuwa ni kitu kilichomshtua kweli kweli. Alikuwa hataki tu kuzikubali zile hela kirahisi vile. Sasa akamwambia rafiki yake kumsubiri pale kwamba ngoja nikaongee na huyu mpuuzi. Akamemkimbilia na kumpata bwana. Alivyomuona tu akaanza kupiga kelele kwamba wewe ndiye bosi wa matapeli, tapeli mkubwa wewe. Yule jamaa akamfuata, lakini Doki alichokifanya akachukua zile hela zote ambazo yule bosi alimkabidhi bwana, na kumrushia zile hela bwana. Lakini bosi akamsogelea Doki na kumwambia kwamba hivi wewe unataka nini? Unataka upewe nini ufurahie? Akasema nataka ujisalimishe, otherwise mimi nakukamata mwenyewe na kukupeleka kituo cha polisi. Lakini jamaa akawa amekasirishwa sana na upuuzi wa Doki bwana. Akamshika Doki bwana na kumpeleka moja kwa moja kwa chooni. Akaanza kumtandika bwana, akaanza kumpiga kweli kweli, damu zikaanza kumtoka puani na mdomoni bwana. Na Doki hakutaka kabisa kukata tamaa bwana, akashikilia suti ya yule bosi, lakini bosi akamsukuma na kumwangusha pale chini bwana. Lakini kumbe bwana, Doki alikuwa ni mjanja kweli kweli. Bosi wakati anakaribia kupanda ndege, anatafuta passport yake, haioni. Amechukua nani passport? Anayo Doki. Jamaa akabidi atoke na kwenda chooni bwana. Lakini kuna mtu akawa ameingia chooni muda huo na akawa amemuona mwanamke ameumia kweli kweli. Akapiga simu polisi. Lakini pia muda huo Doki akiwa kule chooni, bosi akawa ameingia na kumwambia kwamba naomba unirudishie passport yangu. Lakini Doki alichokifanya akachukua tiketi ya ndege na kuitafuna tafuna pale na kuitupa chini. Oya, lilo jambo lilimkasirisha sana bosi, huyu tapeli mkubwa. Akaanza kumkaba shingoni Doki. Lakini kwa bahati nzuri muda huo polisi wakawa wamefika na wenyewe. Wakawa wamemkamata jamaa. Na siku hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 21 mwaka 2016. So bosi wa wale wa matapeli akawa amekamatwa finally. Gemini naye akawa anafanyiwa mahojiano makali sana na polisi, na alikuwa na vidonda kibao baada ya kupigwa siku ile bwana na yeye. Lakini baada ya hapo sasa, yule mwanamke akawa anaomba compensation. Anaomba compensation yake, lakini ikawa ni issue sasa. Lakini hata ile hela ambayo polisi waliofa kwamba wangetoa dola 100,000 kwa mtu atakayewasaidia, hiyo hela haikutolewa tena bwana. Na movie yetu ndio ikawa inaishia hapo hapo bwana. Sasa bro, imagine ungekuwa wewe, si ungechukua tu lile lilaki lako pale. Oya, dola laki ni sawa na milioni 300 bro. Si mchezo unaambiwa hiyo. Angeichukua huo mzigo afu angejificha zake, angekausha. Oya, mimi siwafundishi tabia mbaya jamani. Natakiwa kusaidia au vipi? Kama umefika mpaka mwisho wa filamu hii, asante sana, ninakushukuru sana na ninakupenda kinoma noma. Ila ninakuomba ulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye hii channel. Unavyozidi kusubscribe sisi unatupa nguvu, tunakuwa ma King Kong wa kuendelea kuwaletea kazi nzuri, au vipi? Ninawapenda kinoma noma.